Mwenyezi Mungu anasema subhana, ama kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, na hii miezi si Januari na Februari, hasha wa kalla, ni miezi anayoitambua Allah, ni miezi ambayo kwamba tunaitumia kumwabudu Allah, miezi ambayo kwamba ma'al asaf, pamoja na majonzi makubwa, wengi katika Waislamu hatujui tena tuko mwaka gani wa Kiislamu, tuko mwezi upi wa Kiislamu, tuko tarehe ipi ya Kiislamu, illa man rahima rabbu. Wengi katika Waislamu tumewacha mafundisho ya dini ya Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia idadi ya miezi mbele ya Allah azza wa jalla ni miezi 12 tokea Mwenyezi Mungu kuiumba mbingu na ardhi. Ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana katika Lauhul Mahfudh idadi ya miezi ni 12. Baada ya Mwenyezi Mungu kutaja jumla ya miezi, akaja na istithna, akachagua wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu akachagua miezi minne, akasema minha, katika hiyo miezi 12 kuna miezi arba'atun hurum, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliichagua akaitukuza. Hii miezi ni miezi gani? Tutarudi katika sunna za mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia wahiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram thalathatu mutawaliyat wa shahru Rajab Mudhar. Mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Al-Muharram. Hii miezi mitatu imefatana kwa utaratibu wa kalenda ya Kiislamu. Kisha kuna mwezi mmoja uko peke yake, mwezi wa Rajab, ambao kwamba ulikuwa ukitukuzwa sana na kabila la Mudhar katika kabila la Kiarabu. Ayul ahibba, kama Mwenyezi Mungu alivyochagua Firdaus katika pepo, akamchagua Jibril katika malaika, akachagua Makka katika miji, akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wanadamu, akauchagua usiku wa Lailatul Qadr, akauchagua mchana wa siku ya Arafa, akachagua mchana wa siku ya Ijumaa. Na naam, Mwenyezi Mungu akaichagua hii miezi minne, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Al-Muharram na mwezi wa Rajab. Sasa hivi tuko ndani ya mwezi wa Dhulqa'da, ni katika miezi aliyoichagua Allah azza wa jalla. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema dhalika dinul qayyim, Mwenyezi Mungu akatoa indhar, Mwenyezi Mungu akatahadharisha, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini, tahadharini, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu.